Endelee kuzungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko hapa mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans, ambapo leo kuna tukio maalum kabisa la utoaji ya damu. Yote ni kuelekea siku ya mwananchi. Huu ni matukio mbalimbali kuelekea siku yenyewe ambayo itafanyika tarehe 12 katika uwanja wa Mkapa. Tuko hapa na shabiki na mwanachama wa Young Africans Baraka Yanga kuyazungumza mengi ya kimichezo. Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa.
Uko fresh kabisa.
Mungu ni mwema, Mungu anasaidia.
Kwanza hongera sana, nimeona pia umechangia damu, ni jambo la kishujaa sana.
Ya, ni kweli kwa sababu ni kitu ambacho nimekizoea, ni kitu ambacho ni mwendelezo wangu, ni maisha yangu. Huwa nachangia damu sana kwa sababu nimeanza hii tangu nadhani niko sekondari, huwa nachangia damu. Nishachangia zaidi ya mara 20 kama sio 30. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikiona swala la kuchangia damu huwa napata mwamko mkubwa, na safari hii kupitia Young Africans nimejikuta na mimi nimechangia damu tena kwa mara nyingine.
Umesema ni kawaida yako kuchangia damu, lakini sio kila mmoja ana moyo wa kujitoa. Nini hasa kilianza kukusukuma hadi ukaanza zoezi hili la kuwa unatoa damu mara kwa mara?
Unajua damu ni ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu, si umeelewa? Na hata ukiangalia neno mwanadamu, si umeelewa, lina damu ndani yake, maana yake we depend kwenye damu, yani tunaitegemea na tunahitaji sana damu. Kwenye ajali tunahitaji damu, kwenye operation tunahitaji damu, kwenye kujifungua kina mama wanakutana na changamoto tunahitaji damu, sijui kuna watu wenye sickle cells na wagonjwa tofauti tofauti wanahitaji damu, sijui kuna maupasuaji ya tofauti yanahitaji damu. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania, mimi kama binadamu, sawa, naona nina kila sababu kama nikiwa na afya na sifa za kuchangia damu, kuweza kuchangia damu kwa wahitaji wa damu, kwa sababu unapochangia damu inaenda kwenye benki ya damu, hiyo itakuja kumsaidia sio mimi tu, pengine hata ndugu yangu, jirani yangu, rafiki yangu, hata adui yangu inaweza kuja kumsaidia hii damu ambayo mimi leo naitoa baraka yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi tulichangamkie, inabidi tujitolee kwa wingi kama leo Young Africans tulivyofanya. Wamekuja watu wengi sana kuchangia damu leo, ni zaidi ya watu 300 mimi nimewashuhudia ambao wamechangia damu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni mwendelezo mzuri wa kuonesha kwamba kweli tuna nia ya kumove kama taifa kwa pamoja na kusaidiana.
Hili ni baadhi ya tukio tu kuelekea siku yenyewe ya mwananchi. Unaona mwitikio upo kiasi gani kwa matukio mbalimbali ambayo umeendelea kuyafanya hadi kufikia hili tukio la leo la kutoa damu?
Mwitikio wa Young Africans ni mkubwa na siku zote tumekuwa vizuri sana na bora katika masuala hayo. Tunaweza kuandaa matukio, tunaweza kufanya preparation kuelekea matukio yetu. Umeona wiki ya mwananchi imeanza kutangazwa muda mrefu, imeanza kutangazwa mapema na well organized. Tumetembeza miamvuli katika kila sehemu, kila mitaa kwa ajili ya kukatisha tiketi, lakini pia wahamasishaji tofauti tofauti wapo kila engo wanaendelea kufanya hamasa ya kukata tiketi, lakini tunaona matukio ya kijamii kama haya ambayo tunarudisha kwa jamii yanaendelea kuchagiza watu kuona thamani ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo mimi kama Baraka Yanga naona katika kila engo kuelekea wiki ya mwananchi tumekuwa the best na tumefanya vizuri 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 sana. Naamini ndio siku pekee ambayo Watanzania wanaenda kukusanyana kwa pamoja wakifurahia mpira wa Tanzania, ukuaji wa soka la Tanzania, sio Yanga tu, ukuaji wa soka la Tanzania, kwa sababu tunashuhudia sherehe ambazo zinaenda kuonesha ukubwa wa Young Africans kuanzia kuchukua makombe matano msimu uliopita, kuanzia kumfunga mtani mara 5 mfululizo, kuchukua kombe la NBC mara 31, lakini pia kutengeneza kikosi bora na kuwa na kikosi bora kuliko kikosi cha timu yoyote Tanzania na East Africa hii. Lakini pia tunaenda kushuhudia timu yenye thamani ya bilioni 100 ikienda kwenye mkutano mkuu. Timu yenye thamani ya zaidi ya bilioni 100 inaenda kwenye mkutano mkuu. Maana yake shabiki wa Yanga sasa anasadifu bilioni 100. Mwanachama hai wa Yanga amebeba bilioni 100. Maana yake viongozi wa Yanga wamebeba bilioni 100. Quality players ambao wako Yanga wanaibeba bilioni 100. Maana yake tunaenda kushuhudia tukio la kibilioni 100 siku ya tarehe 12 mwezi huu wa 9. Na hiyo ndio Yanga Day.
Kabla hatujaja kwenye hilo swala la bilioni 100, upande wa pili, kesho ni tukio lao, lakini tumeshuhudia wamekuwa wakitoa tathmini ya tiketi zao, lakini kwa upande wenu hatujalishuhudia hilo. Sold out tayari kwa upande wa pili, ikiwa bado siku mbili kuelekea tukio zima. Kwenu haiwashawishi ama mnaona wenzenu wana mwitikio mkubwa kuliko nyinyi?
Sisi binafsi hatupendi kujitekenya tukacheka wenyewe. Si umeelewa?
Nyie binafsi?
Hatupendi kujitekenya tukacheka wenyewe.
Una maana gani, Baraka?
Simba wanajitekenya wanacheka wenyewe. Tiketi ambazo wanazitumia kuelekea siku ya Simba Day ni tiketi ambazo walizulumiwa watu kwenye mechi ya Ya Berkane, na hiyo tuliwapigia kelele sisi hapa, na ndio maana ukaona wakajaribu kutoka hadharani na kusema tiketi hizo zitatumika siku ya Simba Day. Kwa hiyo tunaona watu wakiwa wanajaribu kwenda kufanya kitu ambacho tayari kilishafanyika msimu uliopita. Yaani watu wanaenda kujaza uwanja kwa tiketi zilizo expire, kwa vipolo vya tiketi ndio wanaenda kujaza uwanja. Sasa sisi Young Africans hatuna mambo hayo. Sisi kila kitu chetu kilienda sawia, kilienda sambamba, kilinyooka. Ndio maana hatuna deni la tiketi, hatuna changamoto ya tiketi. Ndio maana unaona watu wanakata tiketi mpya hususan kwa mechi au kwa wiki ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi. Na ndio maana unaona VIP A imeisha, VVIP imeisha, sijui umeelewa? Hizo ni takwimu zetu, na sisi hatupendi kudanganya watu, tunataka tutoe takwimu ambazo zina uhalisia. Watu watakuja uwanjani wataona. Kuna watu wanatangaza ticket sold out, afu watu wakija uwanjani hamna watu. Yanga tunasema hatutangazi sold out, sawa, lakini ukija uwanjani unakuta uwanja umejaa na Karume imefungwa skrini. Hiyo ndio Young Africans. Kwa hiyo sisi tunaonesha vitu kwa vitendo, wao wakiendelea kubwabwaja. Ndio tofauti ya Young Africans na ndugu zetu Maduruka.
Lakini hii kwao haijawa mara ya kwanza, huwa tunashuhudia sold out mara kadhaa kwenye haya matukio yao makubwa, kabla siku 3 kabla, siku 2 kabla. Huenda ni mwitikio wa mashabiki wao mkubwa.
Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Sisi hayo mambo tulishafanya kitambo sana, na sisi ndo watu wa kwanza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko klabu yoyote. Sasa hivyo vitu sisi havitusumbui, havitutishi wala havituwazishi, kwa sababu sisi wenyewe tunaujaza uwanja. Sijui umeelewa rafiki yangu? Sisi wenyewe, wewe unahangaika uwanja kujaza uwanja, andaa timu mpira dakika 90 sherekea siku yako, acha tusherekee siku yetu ya kibilioni 100, alafu tarehe 16 tukutane.
Tutakuja vizuri. Twende moja ni bilioni 100 ni kama mnaongeza sifuri mbele Baraka, kwamba timu yenu haina thamani ya kuzidi Al Ahli Tripoli.
Milioni miaka kadhaa iliyopita takriban 8 walitangaza thamani yao ni bilioni 20, wamewekezwa, wamenunuliwa na Mo kwa bilioni 20. Sisi tuliwapigia kelele? Sisi tumeleta wataalamu kwa ajili ya kufanya evaluation, wakatupa tathmini ya klabu ni bilioni 100. Sasa wewe unabisha, ulikuwepo?
Ulikuwepo?
Yaani wewe ulikuwepo mpaka ubishe? Ulikuwepo wakati tunafanya evaluation, tunafanya tathmini, ulikuwepo? Na kwa nini Young Africans isifikie thamani hiyo? Young Africans hapa tulipo hapa ni Kariakoo. Tuna eneo zaidi ya ekari zaidi sio ya 50 kama sio 100 na upuuzi zipo hapa. Kwa sababu ile eneo lote kule mpaka unaenda Jangwani, ile lote ni eneo la Yanga. Hili eneo tu kama asset ya Young Africans unadhani lina worth shilingi ngapi? Ili kama ili eneo katikati ya mji lina thamani ya shilingi ngapi? Bado viwanja tulivyopewa huko Kigamboni vina thamani ya shilingi ngapi? Sijui unanielewa? Bado hatujakaa Young Africans tukaangalia upande wa idara ya wanachama wa Young Africans. Sijui umeelewa? Hebu ashumu Young Africans, washabiki na wanachama wa Young Africans wote wakawa converted kuwa wanachama hai kwa mwaka, kuingizia Yanga shilingi ngapi? Kwa sababu nusu ya Watanzania hii ni Young Africans kama sio theluthi. Sijui umeelewa? Maana yake ni nini? Young Africans wanavyo vitu vingi sana inawafanya wawe na hadhi ya bilioni 100. Bado hujabeba klabu au brand ya Young Africans. Hiyo ndio usiseme. Naomba nikuulize swali. Azam TV anakuja kuweka bilioni 40 kwa Young Africans ndani ya miaka 10. Wewe unadhani ingekuwa haisadifu kuwa na pesa zaidi ya hizo au thamani zaidi ya hiyo, wangeweka hiyo hela? Anakuja SportPesa anaweka bilioni zaidi ya 20 kwa Young Africans. Ingekuwa haina thamani ya pesa zaidi ya hiyo, wangekuja kuweka? Makampuni mangapi yameweka billions of money ndani ya Young Africans? Maana yake ni klabu ya kibilioni bilioni. Sijui umeelewa? Sasa mimi nawashangaa watu wangeshangaa kwanza kwa nini Azam TV kaweka bilioni 40, SportPesa kaweka bilioni sijui 25, sijui umeelewa? Wangeshangaa pia kwa nini mwananchi kwa msimu anatumia bilioni 30 au bilioni 25 as average ya kila msimu. Msimu ujao tunatumia bilioni 30 kwa msimu, unashangaa Yanga kuwa na thamani ya bilioni 100. Ujue vitu vingine havihitaji hata akili nyingi. Yaani ukitulia tu kichwa chako kidogo unaelewa. Hizi ni brand, nakumbuka zinakuwa hata kila itwayo leo zinakuwa. Watu wanafanya kazi kubwa, idara ya habari ya Young Africans inapambana kukuza brand ya Young Africans. Leo hii Yanga unataka iwe na thamani gani labda? Unataka iwe na thamani labda kiasi gani? Kama ingekuwa na bilioni labda 50, si Azam angeinunua tu.
Baraka, wanahoji jambo moja. Wamelinganisha na vilabu ambavyo vime take over Afrika kama Al Ahly ambao wanaonekana wana viwanja vikubwa, wanamiliki vitu kama majengo yanaonekana, lakini tofauti na upande wenu. Imekuwaje muwapite thamani?
Ngoja nikwambie kitu. Ninaposema Sisi kutushindanisha na Al Ahly, kila mtu ana nguvu yake, sisi tumeelewa. Kwa Tanzania hakuna klabu yenye wanachama wengi kama Young Africans. Na ubaya wa Young Africans haina wanachama Tanzania, East Africa nzima, si umeelewa? Maana yake ukubwa wetu sisi ni East Africa nzima. Na sasa hivi tumetanua wigo Afrika nyingine, Afrika kuna washabiki na wanachama Young Africans, si unaelewa? Ukongwe wa Young Africans. Lakini ukituliza kichwa unakuja kugundua Young Africans ina matarajio, yani ina kwa kasi sana, si umeelewa? Al Ahly walishafika kikomo, hawana tena mwendelezo, lakini Young Africans ndio kwanza ina, yani kama ni mchezaji basi Clement Mzize, yani Clement Mzize yupo mdogo, anafanya vizuri na anaendelea kukua, ndio Young Africans, si umeelewa? Yani ndio anaendelea kukua. Sasa wewe unaenda kukompea na timu, ndio maana kwenye market value wachezaji wadogo wanakuwa na value kubwa. Kwa hiyo usishangae kuona Young Africans ina value kubwa kwa Al Ahly, si umeelewa? Kwa sababu sisi tuna muendelezo wa kukua, wao hawana. Si unanielewa? Lakini hiyo ndio Young Africans.
Nakuelewa, Baraka. Hiyo ndio Young Africans.
Hiyo ndio Young Africans, lidude fulani likubwa sana. Na hii damu ambayo tumewachangia leo, hii damu ambayo tumewachangia, tumechangia leo damu kwa kuwasaidia Watanzania wote, lakini ipo akiba ambayo tumeweka special kwa wanasimba baada ya kugongwa nyundo za kichwa na kuvuja damu, basi hii damu ikawe replacement kwenye miili yao.
Baraka, hiyo kugonga kichwa.
Kwa hiyo usishangae yangu Babla akachukua damu yangu siku, maana nyundo naye itamkuta, na Babla nitaomba apewe damu yangu mimi Baraka Yanga, apewe, wamuingizie damu yangu baada ya nyundo nzito kuwakuta.
Atakutana nayo. Baraka, lakini kama wamefanya comeback kwenye hiyo nanili kuwagonga kichwani ni kama imewarudia nyie.
Viongozi wao washakimbia. Aseme turudia vipi? Imeturudia sisi vipi kwa staili gani?
Ni kama yani wameipokea afu wakaifanyia mambo ambayo yanarudi kwenu.
Nyinyi ndio mnasema, lakini sisi hata hatujaona iko kitu. Yanga tunasema tunagonga vichwani, kugonga vichwani ndio vile unaona viongozi wa Simba wanaachia ngazi. Sawa, viongozi wa Simba wanafukuzwa kazi, kule ndo kugonga kichwani. Watu wanachanganyikiwa kama vile unatajiwa kichwa hiki unataja vichwa unavyovijua wewe, kule ndo kuchanganyikiwa, ndio kugongwa kichwani tunapopazungumzia sisi.
Oh, yani mpaka wanaoyazungumza ameshawagonga kichwa.
Yani hayo yote ya kwenda kwenda ovyo, kuharibika kisaikolojia, kupata mental distraction, kupata brain damage, yote hayo ni Young Africans wanagonga kichwani. Tarehe 16 ndo tunaenda kutumia mnyundo mkubwa.
Lakini wana Selemani Mwalimu ambaye tumeonyesha ubaya kwenye timu ya taifa.
Sasa Selemani Mwalimu rafiki yangu amecheza na wachezaji wakubwa. Selemani Mwalimu kafunga goli nyuma, yuko Samatta, yuko Feitoto, yuko Mudathir, yupo Mzize. Sasa huyo Selemani Mwalimu anacheza na kina Mutale Mukwala, atafanya nini? Babla sijui Bablalo sijui Baragoza sijui anaenda kufanya nini? Selemani kafunga goli assist ya Samatta. Si umeelewa? Move imetengenezwa pale, limepikwa na mafundi akina Mudathiri. Haya basi, ndio maana sasa hao mafundi hawapo kule upande wa pili, ataenda kufanya nini? Mchezaji ili kuwa mzuri inabidi azungukwe na wachezaji wazuri wambebe. Africans ndio maana unakuta kila mtu, kila mchezaji ni mfundi na wa maana kweli kweli, ndio maana wanashikana, wanainuana.
Wamesheheni.
Sasa hayo mambo huwezi kuyakuta Simba. Timu nzima inamsifia nani? Inamsifia Selemani. Sasa ya Mungu.
Kwambia pia kuna Soa pale, mnaogopa, mnaleta kanuni ya itumike ya msimu uliopita.
Nei wa mitego. Sasa kanuni tumeleta sisi, kanuni tumeleta sisi, wameleta shirikisho.
Wanaona kama mnaitaka sana.
Sisi sote tumecheza naye mechi 4 kafunga goli hili.
Goli moja.
Goli hili tena kafunga akiwa Singida. Not kafunga akiwa Singida. Kuna Yanga inayocheza na Simba na kuna Yanga inayocheza na Singida. Si umeelewa? Unanielewa lakini?
Nakuelewa.
Kwa hiyo yule mechi na Simba akiwepo, sisi tunataka awepo leo kesho tumuoneshe Young Africans ni nani.
Akiwepo?
Tunataka tumuoneshe Young Africans ni nani. Yaani sio yule, sio dada zake, sio ndugu zake, sio shangazi zake. Hakuna hata mmoja anaweza kushindana na Young Africans.
Turudi kwanza kwenye jambo la Mzize, limezua pia taharuki, thamani yake ambayo ilitajwa kwenye mkutano mkuu wa Young Africans. Watu wanasema nyie ni wazee wa kuongeza sifuri tu. Mzize
Tukuwafunga mara 5 mfululizo tuliongeza sifuri. Sisi tunasema tunaongeza sifuri bwana. Na hata linyundo litakuwa na sifuri pia hii.
ambalo mtaenda kuwapiga.
Litakuwa na sifuri pia.
Hebu tumzungumzie Mzize na thamani yake, namna ilivyopanda na Young Africans walivyopambana kumbakisha.
Mzize ni mchezaji ambaye current misimu mitatu mfululizo anafanya vizuri.
Lakini pia Clement Mzize ni mchezaji mwenye umri mdogo, lakini pia Clement Mzize ni mchezaji ambaye current form yake ni kubwa, ni kubwa ya hali ya juu. Kwa hiyo kuwa na thamani kubwa sio kitu cha ajabu, na ukumbuke Yanga sio academy, sio wachezaji watu wakijisikia tu kuja kuchukua wanachukua. Hapana, sisi tuna mpango wa kucompete na watu, tuna mpango wa kucompete na hao wanaotaka wachezaji wetu. Kwa nini tuwauzie silaha zetu? Ndio maana tunaziretain silaha zetu ili mradi tukabato nao vizuri. Wasijaribu kutafuta pa kuchomokea, wasitafute pa kukimbilia. Wanakiona kikosi cha Yanga ni hatari, wanakiogopa. Walikuwa wanatamani kivunjike na injinia akagundua, kasema akivunjiki hata kidogo, wasimchomoe hata huyu mmoja.
Hata licha ya kwamba Aucho tayari alichomolewa, no Aucho, no Aziz Ki, no problem.
No problem brother. Yaani hiyo ndio Young Africans. Pacome ana namba 10 sasa hivi.
Namba 10.
Hatari.
Ubao unaenda kuongezeka
Kama kawaida.
Umewashuhudia wachezaji wapya mazoezini. Hebu tuambie mchezaji gani ambaye amekukosha na unatamani zaidi kwenda kumshuhudia siku ya Mwananchi?
E bwana, mimi nawaambia tu ukweli, wachezaji waliosajiliwa na Yanga msimu huu ni hatari, ni hatari, ni hatari. Ila mimi nawapa homework. Nawapa homework ya msimu huu. Wachezaji hawa nawatajia Mohamed Doumbia pamoja na Celestine Ecua.
Wawili. Mohamed Doumbia
Na pamoja na Celestine Ecua. Hao watu.
Doumbia wanamuita AI.
Hao watu nakwambia AI midfielder. Hao watu nakwambia watawalaza watu vichwa wazi.
Wana ubaya sana.
Hatari.
Baraka, cha kumalizia?
Cha kumalizia, wananchi tujitokeze kwa wingi siku ya Mwananchi tukafurahi pamoja, maana sisi tunavyo vya kuenda vya kutupeleka uwanjani. Unajua sisi tuna makombe, tuna vitu vingi vya kutupeleka. Ndugu zetu wanaenda uwanjani hawana vya kuwapeleka. Sijui umeelewa? Yaani wanaenda kushuhudia show za wasanii. Sisi tunavyo vya kutupeleka vingi. Wananchi tutaujaza uwanja, tutajaza na Karume ile. Tutapiga big screen kwa wingi, tuendelee kukata kadi zetu, tuendelee kukata tiketi zetu, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 12 siku ya Ijumaa.
Asante Baraka.
Asante. Sema sawa, hii zoezi hili la kuchangia damu kwa sisi klabu ya Young Africans tumelifanya mahususi mwanzo wa msimu kabisa kwa ajili tunajua kuna Watanzania wenye uhitaji, lakini pia mahususi kwa ile nyundo kubwa tuliyoiandaa ya kuwapiga watu vichwani. Zitatoka damu nyingi sana, watu watavuja damu nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji tuwaekee akiba ili mradi damu zitakapowatoka basi wapate replacement ya damu. Ndio maana tumekuja kujitolea. Mimi Baraka Yanga binafsi nimejitolea damu kwa ajili ya kuhakikisha wale watakaovuja damu, wana Simba, maduduka na wapinzani wote wa Young Africans, basi damu wapate.
Umewaona, lakini mashabiki wa Simba tayari wameandaa vifurushi huko na miogo wamewaandalia.
Hasa muda huo wameandaa vifurushi, sisi tunatoa damu. Yaani unaona tofauti ya wao na sisi. Sisi tunafanya mambo ya kitaifa, mambo ya msingi ambayo yatakuja kuwasaidia hata wao. Hasa miogo inaenda kumsaidia nani?
Wanawaandalieni nyinyi.
Sasa sisi tuna shida ya miogo, sisi tunakunywa supu na tuletea miogo rafiki yangu. Yaani unaona kabisa ni jinsi gani watu walivyokuwa hawana uelewa, hawana usmart. Sisi Yanga tunakunywa supu na ukichangia damu unapewa jezi mpya Young Africans, thamani 45,000 unapewa. Sawa, t-shirt unapewa, maji ya GSM, sawa, juisi za GSM unapewa. Yaani Young Africans wanaonesha kwamba wao hawana ziki, hawana shida, wapo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, wapo kwa ajili ya kuwaunga mkono na kuwasapoti wote ambao wana mapenzi mema ya kuwasaidia Watanzania wenzao. Ndio maana zoezi la damu linaendelea vizuri, na hii damu tumewaambia ni akiba ya damu ambayo tutaenda kuivujisha kwenye vichwa vya wanasimba wengi msimu ujao. Hii itawasaidia kufanya replacement ya damu ya kabisa.
mapema Sawa bwana, tunaelekea kwenye mchezo wenu ukiachana na siku ya Mwananchi Day, lakini pia hapo mbele kuna dabi, mchezo wa ufunguzi kabisa. Tunafahamu msimu uliopita ndio ilikuwa mechi ya kumalizia msimu, lakini pia msimu huu tunaenda kuanza msimu na mechi ya dabi. Nyinyi kama mashabiki wa Young Africans mnaingia mkiwa na shangwe kweli kweli, mnaingia mkiwa mnajiamini. Mchezo huu unaenda kuwa wa namna gani, kwa sababu nao pia wamefanya usajili wa nguvu sana?
Usiseme tu shabiki, sema shabiki wa bilioni 100. Inabidi uanze hapo. Yaani mashabiki wa bilioni 100. Tunaenda kuingia kwenye mchezo wa dabi kama mashabiki wa bilioni 100, kama timu yenye thamani ya bilioni 100, kama wachezaji wenye quality ya bilioni 100. Sijui umenielewa? Ndio tunaenda kuingia dabi hiyo tarehe 16. Sasa wewe unatuletea watu na bilioni 20, sisi tuna bilioni 100. Ni wapi na wapi? Yaani mbingu na ardhi. Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni muendelezo wa zile tano tulizowapiga mfululizo, ndio kitakachoendelea kutokea. Usitegemee Chochote mwana Simba, usitegemee chochote ndunduka. Utakachokutana nacho ni mwendelezo wa kilichotokea msimu ulioisha. Full stop. Hakuna kingine wanachoweza kukipata. Yanga imejiandaa. Mpira siku hizi ni mchezo wa wazi. Mpira siku hizi sio nje. Mpira ni ndani ya dakika 90. Ndio maana Young Africans tumejidhatiti ndani ya dakika 90, wachezaji wenye quality, sijui umeelewa, viongozi wenye ufanisi, viongozi wenye mapenzi mema na Young Africans, lakini pia technical staff yenye ubobezi wa hali ya juu ndio inayotufanya Yanga tunapata matokeo. Hakuna kitu kingine. Sasa nyinyi logeni, nyinyi katambikeni kwenye makaburi ya marehemu, nyinyi nendeni kila sehemu. Nasikia siku hizi mnaenda hadi kwenye makaburi ya marehemu kwenda kuomba. Sasa nyinyi nendeni, lakini sisi tunawaambia mpira ni dakika 90. Young Africans tunajiandaa na dakika 90 na ndizo zinazotufanya tunawafunga kila siku mfululizo.
Mimi nikushukuru sana.
Tumeona wame Mike. Nataka mseme nyinyi Dar es Salaam Young Africans ni sababu ya wao.
Sisi ndo tunaoivunja Simba na sisi ndo tunaoijenga Simba. Hiyo ndo nikwambie tu ujue. Sisi tunaijenga vipi Simba? Tukiwapiga mara kwa mara wanapata akili ya kujirekebisha. Lakini tunaivunja vipi? Tukiendelea kutoa vipondo, wale ambao viongozi wa miemko, viongozi hawana mapenzi mema na timu, watabidi wakae pembeni kwa ajili ya kuogopa aibu ya kupigwa zaidi. Na ndio maana unaona sisi kama wana Young Africans tunaendelea kuhakikisha Simba inavurugika, sijui umeelewa? Tunahakikisha kuona Simba inaendelea kuvurugika. Mo na Try Again wamekimbia msimu unaokuja, wamejua ni msimu wa aibu na udhalili mwingi. Wanajua ni vipigo vitaendelea, nani atakubali kufungwa mara sita mfululizo akiwa kiongozi? Wakaamua watoke manyoya. Ndio walichokifanya viongozi wa Simba. Wamekimbia tu, na wenyewe wana kauli moja, wanaambiana kama rahisi kupambana na injinia, nenda wewe ukapambane naye. Wanaambiana hivyo viongozi wa Simba.
Lakini ujio wa Barbara Gonzalez pale kwenye
Babla nani bwana? Babla alishakuwepo akamshinda akaondoka akarudi tena. Tunamkaribisha aje tukutane na mwamba injinia Hersi Said akunyooshe tena utafute pa kwenda.
Wao wanasema sasa ule udhamini wa vilabu 8 unaenda kuvunjwa sasa.
Sasa msimu unaanza.
Kwa ujio wa Babla kwa sababu kudhamini ligi.
Msimu unaanza, sawa? Msimu unaanza, hamlalamiki kuhusu vilabu 8. Mkishaanza kupata dozi ndo mnapata akili ya vilabu 8. Sasa sisi tunawaambia subirini msimu uanze. Safari ya mtu alalamika tu vilabu 8, mtalalamika kwa nini pia GSM? Yaani bado
Tutarajie nini kuelekea tarehe 16?
Tarehe 16 ni kipigo tu. Tutavujisha watu damu nyingi za kutosha, na uzuri tumewekea akiba ya damu katika mfuko wa damu wa taifa kwa ajili ya zile damu zitakazopotea kuanzia tarehe 16, basi watazipata katika mfuko wa damu.
Kwa unasema hizi mnawachangia watani wenu?
Tunawachangia watani kwa ajili ya kuhakikisha wanapata replacement ya damu, na watu wote wenye uhitaji ya damu, ndugu zetu, maadui zetu, marafiki zetu, sisi hatujali. Sisi tunachojua ni tunachangia wenye uhitaji wa damu. Najua Simba atakuwa muhitaji namba 1 wa damu badala ya nyundo ya 16 kumkuta.
Kwenye masuala mazima ya kuwavuruga timu ya Simba kama ulivyosema, jitihada mojawapo ya Yanga au maajenti wa Yanga ni kuchukua wachezaji wa Simba baadhi kila msimu na kuingia katika timu ya Yanga, lakini hawafiki mbali. Safari hii mmemchukua Zimbwe Junior, hii ikoje kitaalamu?
Zimbwe Junior ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye profile kubwa na experience ya kutosha. Young Africans tunaenda kwenye michuano mikubwa, tuna mpango wa kufanya vizuri zaidi kimataifa. Hivyo ujio wa Zimbwe Junior utakuwa ni moja ya kitu kikubwa na cha msingi sana kwa Young Africans. Tunaamini ataendelea kuwa na mwendelezo mzuri na atafanya makubwa zaidi kwenye klabu ya ndoto yake.
Au ni mpango wa kuivuruga tena Simba?
Sisi kumvuruga, tunamvuruga kwa staili nyingi tu, sio lazima kumchukua mchezaji. Kukupiga mara 5 mfululizo ni kukuvuruga, si umeelewa? Kuchukua kombe la ligi mara 31 ni kukuvuruga, sawa? Kutoa jezi kali ni kuvuruga. Thamani ya bilioni 100 ni kuivuruga Simba.
Hawa wachezaji wa Simba lakini hawafiki mbali wakija Yanga.
Lazima ngoja, swala la kufika mbali au kutokufika mbali, hiyo inategemea na nini ya mchezaji, sijui umeelewa? Mchezaji unaweza ukamsajili akaja akafanya vizuri, unaweza ukamsajili asifanye vizuri, sijui umeelewa? Lakini pia anaweza akafanya vizuri kwa muda mfupi. Hiyo ni tunasema usajili, ni tabia za usajili.
Sawa, Baraka, tunataka tujue thamani yako, maana mnasema klabu ya Yanga sasa hivi imepanda thamani. Msemaji amepanda.
Bwana, una swali zuri sana. Thamani yangu mimi kama Baraka Yanga ninayechangia damu, Baraka Yanga shabiki mwenye furaha, shabiki ambaye nina jina, shabiki ambaye naipenda Yanga yangu kweli kweli, ni zaidi ya bilioni 100. Yaani thamani ya Yanga ndio thamani ya Baraka Yanga.
Thamani ya Yanga
ndio thamani ya Baraka Yanga. Asante.